Baadhi ya watu wanatoa fursa hata kwenye kazi zao. Wako Waislamu wana ofisi zao, wana viwanda vyao, wana biashara zao, wanatoa fursa za discount za kibiashara na ofa mbalimbali kwenye misimu hii ya Disemba. Anakuambia tuna ofa hapa kwa munasaba wa Christmas. Happy Merry Christmas, Happy New Year. Iko ofa hapa ofisini kwake, ameweka ofa za mwaka mpya na Christmas. Wengine kwenye maofisi yao ukiingia amepambwa ofisi za Waislamu, hujalazimishwa na mtu yoyote, ni kimbelembele na kutokujijua wewe. Kapamba ofisi yake mapambo ya Christmas. Na wakati mwingine posho zinatoka kwa wafanyakazi wake kwa munasaba wa Christmas na mwaka mpya na marupurupu. Na wengine Idi hawatoi. Hizo Idi zao hakuna posho kwa wafanyakazi wala hakuna ofa. Idi amekula ndita, bosi anajitia elewi. Lakini Christmas kwa ajili ya kuigaiga mabosi wenzake, aonekane ni Muislamu anakwenda kisasa. Disemba hii maofa yanamwagika katika ofisi. Ittaqullah, muogopeni Allah. Haya mambo ni ya hatari kwa sababu yanafungamana na itikadi. Maulama wanasema a'yadul kuffar, sikukuu za makafiri, ni haramu kushiriki Muislamu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu li'annahu min at-tashabbuh bihim, kushirikiana nao katika sikukuu zao ni sehemu ya kujifananisha na wao. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametukanya, ndugu zangu, hadithi ya Abdullah ibn Umar inda Imam Abi Daud, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu ni katika wao. Kaumu hapa ni wasiokuwa Waislamu, min ahli kitabi wal mushrikin. Ukijifananisha nao ni sehemu ya wao. Sasa waandaa vyakula vizuri kwa ajili ya Krismasi, ya kuhusu nini? Wataka watoto wako wapendeze mwaka mpya, wewe wahusika na nini na mwaka mpya?